Viongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga pamoja na viongozi wa bodaboda waliorejea kutoka nchini Rwanda kwa ajili ya kujifunza namna jiji la Kigali lilivyopiga hatua katika swala la upangaji wa wafanyabiashara na usafi, wamesema jiji la Kigali limefanikiwa kutokana na sheria zilizowekwa na wananchi kuzifuata.
Wakizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ambaye ndiye aliyeratibu safari hiyo, viongozi hao wamesema jiji la Kigali limefanikiwa kutokana na wananchi wake kukubali na kufuata maelekezo shirikishi yanayotolewa na viongozi wao.
Lakini unavyoingia barabarani katika ule utii wa sheria, kitu cha ajabu sana nilichokiona, hakuna bodaboda hata moja ambaye inavuka katika mataa. Hata abiria wewe utakayepanda katika ile pikipiki utaona aibu kwa jinsi unavyowakuta wenzetu wamesimama katika mataa. Na ndugu waandishi wa habari, hizi picha baadaye tutawapa, mtaziona kwa sababu na mpaka picha tunazo.
Kwa hiyo kwenye hatua hii kwamba machinga huyu akirudi kwenye eneo ambalo aliondolewa na kupelekwa kwenye soko maalum kwenda kufanya biashara pale, wewe mwananchi wa kawaida ambaye ni mteja mnunuzi, ukikutwa unanunua, wewe mnunuzi na yule muuzaji wote mnakamatwa na mtawajibishwa kwa mujibu wa sheria, kama ni kulipa faini au kama ni kwenda kwenye kifungo. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo ilichukuliwa kwa lengo la kudhibiti.
Swala ya usimamizi wa sheria, kanuni na taratibu kwa ngazi zote. Wenzetu wanasimamia sheria. Kama walivyosema wenzangu, sheria zinasimamiwa kwa dhati kwa ngazi zote, kuanzia chini kwenye mitaa mpaka kwenye ngazi ya manispaa husika au kwenye jiji. Hivyo tunalileta kwako kama eneo ambalo pia tumejifunza.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema baada ya viongozi hao kujifunza nchini Rwanda, sasa watatakiwa kuitisha mikutano na makongamano ili kuwapa elimu wenzao namna wanavyoendesha shughuli zao.
Nataka sasa sisi ni wawakilishi wa viongozi tuandae makongamano ya au muite kikao, tukutane na wamachinga mkoa wa Dar es Salaam. Tuitishe sasa wale tunaowaongoza tuje kuongea nao, na haya mliojifunza nyie ndio mtaongea siku hiyo kwamba wenzetu Rwanda wakoje, wanafanya nini na serikali yao. Kwa hiyo mimi niko tayari kuhudhuria kongamano hilo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Umoja wa Vijana.